Leo Simba akiingiza kikosi, kumbuka yeye ni mgeni. Leo mechi ni suluhu.
Ehe.
Mechi ni suluhu.
Suluhu.
Leo kama atafunga Simba, naomba achukue panga.
Shetani unakimbiaga?
Subiri, hilo panga walisugue kwenye lami. Wasugue, alafu kwanza wanikate kidole.
Kidole gani hicho?
Hiki hapa kacha. Wakishamaliza kukata, wanipeleke kwa mamangu mzazi kabisa nione.
Kwenu kiha kwa wahau kwa haya.
Tulia, yupo mbale Mabibo.
Ehe.
Mtoto wangu awepo pale.
Labiat.
Rabiat. Mama mkwe awepo pale. Wanikate kichwa.
Wosuliachwa wewe, wosuliachwa wewe.
Tulia. Ni mwanamke mwingine. Wanikate kichwa. Alafu hicho kichwa kwanza wakinyoe huku mindevu wainyoe. Alafu wakipeleke uwanja wa bibi. Hicho kichwa wakipige kona.
Mnakimbiaga wewe shetani.
William ndo apige kona au akipige faulu.
Mtetezi wako yule mnamtaja sana shetani.
Huyo ndo kieraere. Narudia tena, kama leo ataishinda hii mechi, naomba wanikate kichwa mbele ya mama yangu, alafu hicho kichwa kipige faulu.
Unajua unamjua Mukwala wewe?
William ndo apige filimbi.
Striker refu kuliko goli, linafunga kila mechi sasa hivi.
Mkwala na nini? Mkwala na nini?
Ni wa.
Unamjua nani? Mkwala na nini?
Na
Hamna chochote, Mkwala tu anawapiga mikwala. Mchezaji pale kuna Max anakimbia kuliko nani? Cyborg. Wachezaji wa Yanga wote so watu wale ni majini. Hey, kikosi cha Yanga tumekamilika na tunachukua ubingwa. Sasa Ateba mwenyewe ukilinganisha na Bajaji, Bajaji ndefu kuliko Ateba, ndio amtegemee kufunga goli la vichwa.
Asi Mukwala.
Hamna kitu. Mkwala hamna kitu, uso Mungu atakuweka motoni wewe.
Mimi tena.
Unawapa moyo.
Ah, shetani wewe.
Simba ilikuwa ya Kagere, sasa hivi Simba hamna kitu na ichukui ubingwa.
Ama
Mimi juzi Jumamosi nimepigwa kigoli baada ya nani baka kutoka, naumia mimi. Leo KMC kaza basi, KMC kaza basi mwanangu, mimi na milioni 2 atayefunga nampa KMC kaza basi. Simba leo mechi apoteze, sisi tufurahi.
milioni 2 unaitoa wapi shetani wewe?
Mimi we tulia. KMC basi naomba mkaze basi ili mtuweke sawa akili zetu.
Kesho mnacheza dhidi ya Tabora.
Tabora. Hiyo hadi unaitaka?
Naitaka hadi.
Unaitaka hadi ya Tabora? William wa Simba yuko wapi? Nasema hivi.
We, tulia kwanza shetani. Sasa hivi Willy amesafiri.
Ya.
Akukutetea hakuna. Wanakukata kweli vichwa.
Sikiliza. Naweka hadi kesho Tabora akinifunga, ninaomba walichomfanya Hamza makafiri walimtoatoa utumbo, na mimi wanifanya hivyo hivyo. William wa Simba ndo awe kafiri, wanichambue chambua utumbo waweke pembeni kama Hamza alivyofanya, serikali isiingilie. Kama Tabora simfungi.
Shetani kila la heri.
Naam, na mimi nashukuru.
FIFA wamekuja kufundisha Tanzania masuala ambayo ya nje ya uwanja hayatakiwi. Ulozi kwa Young African ni mapigwa faini milioni 10 juzi tu hapa. Unazungumziaje hili? Na juzi tuliona watu wanamwaga mwaga maji sio kama walikuwa na roho.
Mimi naamini kwanza niwapongeze sana shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kwa kuona kuna sababu ya msingi kuleta semina hiyo kwenye nchi yetu. Jambo jema, jambo zuri. Na nimeona kwenye vitu vya vilabu hivi, nimeona ndugu yangu Popat, nimeona Engineer Hersi, nimeona mzee wangu Mangungu wako katika kupata semina. Mimi nafikiri jambo jema, ni jambo zuri, lakini kuna muda mwingine linaweza likatumika neno kwa watu wengine kufikisha ujumbe kwa mtu.
Nani anafikisha ujumbe sasa Kisugu? Tuweke.
Klabu iliongoza mwaka jana kupigwa faini nyingi kwa sababu ya ulozi Dar es Salaam Young Africans. Klabu ya pili mwaka huu, klabu ya kwanza kupigwa faini nyingi kwa sababu ya ulozi Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini kwa semina ile kiongozi wao nafikiri kuna kitu atajifunza, atarudisha kwa watendaji wake, waachane na mambo ya kishamba haya.
Kwani ni timu yao pekee?
Leo kwa namna timu ilivyosajili, kwa namna timu yao walivyofanyaje, walivyosajili, bado haiamini, wanaamini maji yaliyotiwa na rangi ya ubuyu. Sisi Simba tunaamini uwezo wetu.
Mna uwezo kuzidi.
Sisi Simba tunaamini akina Deborah Fernandez. Simba tunaamini akina Mohamed Hussein Tshabalala. Simba tunaamini akina Chamaloni. Waandishi, usaidieni mpira. Zungumzeni kweli, waambieni watu wa Dar es Salaam Young Africans hayo mambo wanafanya yamepitwa na wakati. Haiwezekani wewe unajiita timu kubwa, mechi mbili tumeshapigwa faini zaidi ya milioni 10.
Lakini ulozi upo haupo kwenye vilabu vyetu?
Nenda kaulize rais wa Yanga engineer, kwa sababu yeye ndiye anaitwa na vilabu pale, anajua asili aliyoambiwa. Uzibo Na klabu yake haina barua kutoka kamati ya saa 72 kama umehukumiwa kwa sababu ya ulozi.
Kwani Mangungu hakuwepo? Wakina
Sasa mwambie akate rufaa
Nani tena?
rais wao kwamba klabu yao imeonewa katika habari za ulozi, sio mpigwa faini, wamepita milango sio.
Hey.
Wewe unauliza kitu ambacho unakijua.
Ukipita mlango sio huo ndio ulozi Kisugu.
Nenda kauliza kamati ya saa 72 iliyotoa adhabu.
Kisugu wewe.
Kweli? Nenda kauliza kamati ya saa 72 iliyotoa adhabu.
Wamepoteza dhidi ya Azam ndugu zako.
Na wataendelea kupoteza inshallah kwa Mwenyezi Mungu. Mechi inakuja tena na nani?
Tabora.
Wanapoteza tena.
Wanasema eti hawafungi mpaka
Mama, usiseme eti nimesema. Wanapoteza tena, tuseme inshallah.
Waambie waseme inshallah watazamaji.
Wewe si nimeuliza? Hapa tunazungumza ngapi?
Na wakusikia kule.
Kwa hiyo tuseme mimi na wewe wanapoteza tena inshallah.
Sema wewe inshallah.
Mapema tu dakika 8. Dakika 8 mapema tu.
Kisugu. Goli la Jibril Sillah uliangalia kwa wapi Kisugu?
Niliangalia nikiwa njiani Chalinze. Mlandizi.
Ndio narudi hivi Dar es Salaam.
Mimi nimeangalia vitu viwili tu, goli ile pa. Pila umeisha, napiga simu nyumbani. Take kama hata jogoo kishingo.
Chinja. Watu wa enjoy.
Haki ya Mungu. Nina furaha sijawahi kuipata katika mwezi huu mmoja uliopita kama ambao Azam wananipa furaha.
Kwa dumo mbenja.
Niwapongeze sana wachezaji wa Azam. Nimpongeze sana mpambanaji wa Azam, Popat. Amefanya kazi nzuri Abdul Karim, kuna namna ambavyo wamepata matokeo mazuri. Wametupa furaha sana wana Simba. Tumefurahi, na moja sababu ya kufurahi sisi tunachokiamini. Simba na Yanga ni watani. Na utani wetu umeanzia katika kucharulana. Kwa hiyo wao wakipoteza sisi tunafurahi. Kwa hiyo kikubwa sisi tumefurahi na tutaendelea kufurahi. Na niwaambie wana Simba, mechi na Yanga na Tabora, kama wao wanasafiri katika mechi zetu kila eneo, mechi na Yanga na Tabora, Yanga hatoki.
Walisafiri nasikia.
Yanga hatoki.
Mnaenda kuwafanyia ubaya ubwela Kisugu.
Hawatoki. Twende dua.
Mnaenda kuapply ubaya ubwela.
Na ukisika pigwa tena ta. Njoo hapa ofisini haraka. Kutakuwa na ofa yako, njoo na mic.
Kisugu.
Kuna ofa ya maneno siku hiyo. Kuna maneno nakuja kuyazungumza toka Mungu aitengeneze dunia ya maneno hajawahi kuzungumzwa.
Kisugu.
Kwa sababu walifika mahala walikufuru Yanga. Kuna muda Godi alizungumza maneno ya ajabu mdogo wangu yule.
Anakuambia kumbe ndo mnaumiaga vile mkifuka.
Alisema sisi hakuna mwanadamu tunaweza kumfunga. Ikiwezekana Mungu atuletee malaika. Ni kufuru iliyopitiliza. Sasa nendeni mkamuulize Godi Yanga na mwalimu kwamba wale Azam ni malaika.
Wametumwa Roho Mtakatifu labda.
Ndiye mkaulize. Wale ni malaika. Mpira wasikufuru wao, wakamaliza maneno watoto hawa. Sasa Mungu kuonyesha sasa anawaleta malaika nyingine kuwafunga. Tabora.
Wanapigika tena. Wapo nyumbani lakini watakuwa wapo KMC.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kila jambo litakwenda vizuri sawa sawa. Nimwambie ndugu yangu Mselemu Mohamed Mselemu, Nasoro Mselemu, asiwe na wasiwasi. Tumejipanga Simba vizuri. Aendelee kutoa huduma watu wa Sumbawanga ili kuhakikisha kila jambo la kwenda vizuri na kwenda jambo sawa sawa. Lakini swala la kuchukua point 3 ya KMC hii itakuwa liko vizuri na inshallah tutapata point 3. Asante mama.